Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara ya watumishi kutoka kwa timu ya wataalamu iliyokuwa ikiandaa kwa ajili ya kuiwasilisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Waziri Mkuu amepokea taarifa hiyo hii leo usiku Mei 10 mwaka 2022 katika kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma. Kikao hicho kiliwahusisha Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Naitwa Nambawala, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tukutane usiku huu kupokea taarifa of course kutoka kwenu kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa siku ya Mei Mosi la kukamilisha taratibu za mishahara ya watumishi wa umma ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais ameshaahidi wafanyakazi kwamba eneo la mishahara limeandaliwa na liko tayari, wakati wote anaweza kulitangazia taifa au kuwatangazia wafanyakazi wetu badiliko la mishahara ambalo litaanza mwezi Julai mwaka wa fedha.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.